Na mtazamaji wa kahawa au chai hapa Tumaini TV, nikukumbusha tena baada ya pale asubuhi kipindi cha kwanza tukuja kudondoza magazeti, lakini sasa tunakuja katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka hii ni meza ya mazungumzo ama meza ya majadiliano. Uko na mimi Eve Anton Kazimoto, nito Woman of Grace, niko hapa pamoja kabisa na wewe, lakini kama ilivyo kawaida yetu katika sehemu ya pili ya meza ya mazungumzo tunakuwa na mgeni, na leo tumebahatika kuwa na mgeni wetu hapa, lakini utapata kufahamu kwa majina yake ni nani, anatokea wapi na anajihusisha na mambo gani. Karibu.
Asante.
Habari?
Njema tu za majukumu.
Mungu ni mwema, sijui wenyewe.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Okay, mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani na nafasi yako.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Robert Mandawa Kihampa, ni msajili wa jumuiya za kiraia kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ofisi ya msajili wa jumuiya ndiyo yenye dhamana ya usajili na usimamizi wa taasisi za kidini, vyama na vikundi mbalimbali katika jamii, na jukumu hili lipo kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337.
Okay. Safi sana, tuko na mzee baba mwenyewe, mambo yote ya usajili, una taasisi yako ya kidini, huwezi kupita popote bila kufika hapa. Lakini pia kuna zoezi ambalo linaendelea hivi, ni la kuhakiki na kusajili taasisi hizi za kidini. Zoezi hili linahusu nini hasa?
Kwanza jina sahihi la zoezi hili ni linaitwa zoezi la uhakiki na uhuishaji wa vyeti vya usajili vya taasisi za kidini. Kwa hiyo hili zoezi linahusisha vitu vikuu viwili. Cha kwanza ni kufanya uhakiki, na jambo la pili ni kufanya uhuishaji wa vyeti vya usajili. Na wahusika wakuu katika zoezi hili ni taasisi za dini zote zilizosajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na hili neno taasisi za dini lilipotumika hapa linajumuisha makanisa, misikiti, taasisi na mashirika ya kidini pamoja na vyama na vikundi vya kidini vyote ambavyo vimesajiliwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo hata zile religious foundations kwa Kiingereza wanazihusisha, na zenyewe nazo zinatakiwa kusajiliwa, lakini vinatakiwa kushiriki katika zoezi hili la uhakiki na uhuishaji. Lakini pia hata yale mashirika ya utawa, yale mashirika mengine ya watu ambao wanafanya shughuli za kidini lakini pia ambao wanajihusisha na masuala ya kijamii, na yenyewe nao madhali yamesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani yanatakiwa kushiriki. Kwa kwenye zoezi hili kitakachofanyika ni kwamba kutakuwa kuna uhakiki ambao lengo lake ni kubaini uhai wa taasisi za dini ambazo zimesajiliwa na namna gani zinavyojiendesha. Lakini pia katika zoezi hili tutahuisha vyeti vyao vya usajili kwa kuwapatia vyeti vipya vya usajili ambavyo vinatolewa kwenye mfumo wa usajili na usimamizi wa jumuiya ambao umezinduliwa hivi karibuni, unaofahamika kwa jina fupi kama RSMIS. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba malengo mahususi ya zoezi hili la uhakiki na uhuishaji wa vyeti ni kuweza kupata takwimu halisi ya taasisi za dini ambazo zimesajiliwa na zinaendelea kutoa huduma nchini. Lakini lengo la pili ni kubaini na kufahamu namna gani taasisi hizi zinavyojiendesha, bado zinazingatia malengo yale ya kuanzishwa kwake na bado zinaendelea kuzingatia misingi na kanuni ya imani ambayo ilieleza serikali kwamba haya hivi vitu ndivyo ambavyo vitakuwa vinazingatia au la. Lakini jambo la tatu litakuwa ni kutoa elimu kwa viongozi wetu wa dini kuhusu mabadiliko ya sheria ambayo yametolewa au yameshafanyika yanayogusa uendeshaji wa shughuli za taasisi zao, lakini pia elimu juu ya masharti na matakwa ya usajili na matakwa mengine ya sheria za nchi, kwa sababu tunatambua kuna baadhi ya taasisi za dini zilisajiliwa tangu miaka 60, miaka 70, miaka 80, na hapa katikati kumetokea mabadiliko mengi sana ya sheria ambazo zinagusa uendeshaji wa taasisi zao, lakini wao wenyewe bado hawajafahamu. Na tumebaini hii kupitia namna ambavyo tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali na uendeshaji wao. Lakini hata elimu tutakayowapatia itazisaidia taasisi zenyewe kuweza kujiendesha vizuri, kuweza kufikia malengo yao, lakini pia kuziepusha hizi taasisi zisije ikajikuta zinaingia kwenye matatizo ya uwepo wa migogoro katika taasisi za dini. Kwa hiyo ni lengo ambalo lina manufaa makubwa zaidi kwa taasisi za dini na serikali kwa ujumla. Lakini pia lengo la nne la zoezi hili ni kuweza kuwapatia hivi vyeti vipya.
Na serikali iliona ni vema sasa tutoe vyeti vipya vya usajili wa jumuiya kwa sababu huko mtaani tumebaini kuna vyeti vingi vya kugushi ambavyo vipo. Sasa kuanzia mwezi Machi, baada ya zoezi hili kukamilika, ina maana vyeti ambavyo vitakuwepo vinatumika ni vyeti ambavyo tunavitoa sasa hivi kwenye zoezi hili la uhakiki na uhuishaji wa vyeti. Vile vyeti ambavyo wako navyo hivi sasa ambavyo walipewa miaka ya nyuma hawataweza kuvitumia tena, bali vyeti halali vitakavyotumika ni hivi vya sasa tu.
Okay, na pengine zoezi hili umesema linaisha mwezi Machi mwakani, na zoezi hili pengine ni la nchi nzima, kwa sababu sasa hivi naona kama ni Dar es Salaam na Pwani, na kama ni Dar es Salaam na Pwani itachukua muda gani? Tuanzie hapo alafu utaniambia kama ni la nchi nzima unakuwaje.
Zoezi la uhakiki na uhuishaji wa vyeti vya jumuiya vya taasisi za kidini lilianza tangu tarehe 21 mwezi Novemba 2022 na litaendelea hadi mwezi Machi 2023. Lakini hili zoezi linaendeshwa kikanda. Tuliona ni vyema tukaliendesha kikanda ili kutoa nafasi kwa taasisi za dini zilizopo katika mikoa iliyopo karibu iweze kushiriki kwenye zoezi hili, badala ya taasisi hizi zote kufunga safari kwenda hadi Dodoma ambako ndio makao makuu ya ofisi ya msajili wa jumuiya, au kuja hadi Dar es Salaam ambako tuna ofisi yetu ya kanda ambayo imefunguliwa rasmi hivi karibuni. Badala yake sasa angalau waweze kukutana kwenye mikoa ya karibu. Kwa hiyo katika kanda hizi saba kuna kanda ya mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Hii ndiyo kanda ambayo tuko hivi sasa, maana zoezi lilianza tarehe 21 na litaendelea hadi tarehe 3 hapa Dar es Salaam samahani. Na katika kanda hii zoezi litakuwepo katika jengo la idara ya wakimbizi iliyopo katika viunga vya Wizara ya Mambo ya Ndani, Posta, jijini Dar es Salaam, ghorofa ya pili. Zoezi hili litafanyika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo viongozi wa taasisi za dini zilizopo katika mikoa hii mitatu, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, watatakiwa kuja kushiriki zoezi katika kituo hicho. Lakini tukishamaliza katika kanda hii, kanda inayofuata itakuwa ni kanda ya kaskazini ambayo itahusisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara pamoja na Tanga. Kwa hiyo taasisi zote zilizopo katika eneo mikoa hiyo zitakuja kukutana katika kituo kimoja ambacho tutakuja kuwatangazia hapo baadaye. Lakini zoezi katika kanda ya kaskazini linatarajiwa kufanyika kuanzia wiki ya pili ya mwezi Disemba. Kwa hiyo ni vema viongozi wa taasisi za dini wa katika kanda hiyo wajiandae, kwa sababu zoezi ndio litakuja huko katika hatua ya pili. Lakini tukitoka katika kanda ya kaskazini, zoezi litaenda katika kanda ya ziwa inayohusisha mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara, Kagera pamoja na Mara. Kwa hiyo ni vema wakajiandaa ili waweze kushiriki kamilifu katika zoezi hili. Tukitoka katika kanda ya ziwa, zoezi litaendelea katika kanda ya nyanda za juu kusini, ikihusisha mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa, na baadaye zoezi litaendelea katika kanda ya kusini ikihusisha mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma, na tukimaliza huko zoezi litaendelea katika kanda ya magharibi ikihusisha mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi, na tutakuja kumalizia katika kanda ya kati ambayo inahusisha mikoa ya Dodoma na Singida. Lakini katika kipindi chote hichi kuanzia tarehe 21 Novemba 2022 mpaka mwezi Machi 2023, hili zoezi litakuwa linaendelea pia katika ofisi yetu iliyopo Dodoma, lakini jengo la Kambarage, lakini pia hata katika ofisi ya kanda ambayo tumeianzisha hapa Dar es Salaam ambayo itakuwepo katika ghorofa ya kwanza ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hapa. Hili zoezi pia litakuwa linaendelea. Kwa hiyo wale ambao watashindwa kushiriki katika ratiba ile tuliyopanga kikanda watalazimika kwenda kushiriki katika zoezi hili katika ofisi zetu zilizopo Dodoma au ofisi zetu, yes, au ofisi zetu ndogo zilizopo hapa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza.
Makao makuu.
Kwa hiyo tunawasisitiza ni vema wakashiriki kikamilifu katika zoezi hili na wasisubiri hadi zile tarehe za mwisho. Ni vema wakaja mapema tuweze kuwahudumia.
Earlier the better.
The earlier the better.
Na pengine ni nyaraka zipi ambazo wanatakiwa sasa, wanatakiwa au viongozi wanapokuja katika kusajili ambako update zile taarifa wanatakiwa waje na nyaraka zipi?
Nyaraka ambazo viongozi wa dini wanatakiwa kuja nazo ni pamoja na cheti cha usajili pamoja na nakala ya cheti hicho, lakini pia wanatakiwa kutuletea katiba na kanuni zinazotumika hivi sasa na taasisi hiyo, lakini pia wanatakiwa kutuletea taarifa za mapato na matumizi na taarifa za kiutendaji kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini pia wanatakiwa kutuletea Taarifa ya mabadiliko ya uongozi ambayo yalifanyika mara ya mwisho katika taasisi hiyo. Lakini pia watatakiwa kutuletea uthibitisho wa malipo ya ada kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini mwisho wanatakiwa kuja na ada ya shilingi 100,000 kwa ajili ya kupatiwa cheti kipya. Kwa hiyo watakapofika katika kituo cha uhakiki watapatiwa namba ya malipo, yani control number, ambayo huko ndipo wataenda kufanya malipo ya kupatiwa cheti kipya na taratibu nyingine zitaendelea. Lakini wale ambao watajikuta kwamba wana baadhi ya nyaraka hazijakaa sawa,
Hilo ndo swali langu linalofuata hiyo. Itakuwa kuna taasisi zipo na zinafanya kazi, na moja kati ya nyaraka walizozitaja unakuta mtu labda na mbili, mwingine na moja, mwingine hata hana kabisa. Hawa wanasaidiwaje?
Tunatambua kwamba kwenye hizi taasisi kuna nyingine hata walikuwa wafahamu kama wanatakiwa kuandaa hizi nyaraka, na nyingine kutokana na kutokuwa na taratibu nzuri, yawezekana zile nyaraka wameshindwa kuzipata kwa wakati. Sasa wasisite kushiriki kwenye zoezi hili kwa sababu ya upungufu wa nyaraka. Tunawasisitiza waje kwa sababu malengo ya zoezi hili la kwanza ni kubaini uhai wa taasisi za dini ambazo zote zilishasajiliwa na tujiridhisha, je, bado zipo au tayari zilishaondoka?
Zimeshaondoka.
Kwa sababu utakumbuka unafahamu kwamba kuna baadhi ya taasisi za dini huwa zinaanzishwa kwa maono ya kiongozi, na unakuta yule kiongozi ambaye ndiyo mchungaji au ndiyo labda
Sawa sawa. Shekhe
shehe, ikitokea amefariki, unakuta ile ameondoka na maono yake, kwa hiyo ile taasisi na yenyewe nayo inakufa.
ameondoka na maono yake.
Lakini nyingine, kuna haya mashirika ya kidini ambayo yanakuja kwa ajili ya kufanya kazi fulani kwa kipindi fulani, na baada ya kile kipindi kuisha yanaondoka, na akiondoka yanashindwa kutoa taarifa serikalini kwamba sisi tulikuja kwa lengo la kufanya 1, 2, 3, kazi yetu imeisha na sasa tunaondoka nchini, kwa hiyo hatutokuwepo. Sasa zile taasisi zinaondoka bila kutoa taarifa, mwisho wa siku kwenye daftari la usajili zinaonekana bado zipo, lakini katika mtaani huko kwenye jamii hazipo tena.
Zinaonekana namba zipo.
Kwa hiyo tunataka kufahamu kwamba zile taasisi za dini ambazo zilisajiliwa bado zipo au nyingine zilishaacha kutoa huduma nchini na hivi sasa hazipo tena. Lakini lengo la pili la zoezi hili ni kufahamu namna gani hizi taasisi zinavyojiendesha. Ndio maana umeona katika nyaraka ambazo tunahitaji watuletee, tunahitaji tuone katiba na kanuni zao, tunahitaji tuone taarifa za utendaji pamoja na taarifa za mapato na matumizi. Kwa sababu kupitia hizi taarifa hizi ndipo ambapo tunakuja kufahamu namna gani hizi taasisi zinavyojiendesha. Ili pale ambapo tunaona kabisa uendeshaji wa taasisi unaenda kinyume na matakwa ya kisheria, tuweze kuwapatia elimu ya namna bora kuendesha taasisi zao vizuri, na kwa kufanya hivyo tutawasaidia wao kuongeza tija na ufanisi katika uendeshaji wa shughuli zao, lakini pia kupunguza uwezekano wa kutokea kwa migogoro au kupunguza migogoro ambayo inakuwa inajitokeza mara kwa mara katika taasisi hizi. Lakini lengo la tatu ni elimu. Tumeona ni vyema tukatoa elimu, elimu, elimu ili kuziwezesha taasisi zetu hizi ziweze kuendesha shughuli zao vizuri. Kwa hiyo utakuja kugundua katika zoezi hili malengo yake zaidi ni kuzisaidia taasisi zetu za dini ziweze kujiendesha vizuri kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wana mashaka, wana hofu, tunafahamu tunapata taarifa kwa msajili, bwana, sisi taarifa zetu bwana hazijakaa sawa, tunakujaje?
Na pengine wakati mwingine inatokea kwamba ni muumini katika dhehebu fulani, lakini hauna uhakika kwamba za taasisi hii au shirika hili limesajiliwa ama la. Na mimi nikiwa kama muumini au mmoja kati ya washirika wa pale, nitafahamu vipi kwamba tuko salama au tuko salama?
Sahihi kabisa. Tunasisitiza hata wale viongozi ambao hawana uhakika kama taasisi zao zimesajiliwa au nyaraka hawana za usajili, tunasisitiza waje, kwa sababu kupitia zoezi hili tutaweza kuwapatia uthibitisho kwamba taasisi yenu imesajiliwa au la. Na hii ipo kwa sababu gani? Kuna baadhi ya taasisi viongozi wake walikuwa wana utaratibu wa kukaa na nyaraka zote wao peke yao,
Wanahodhi vitu vyote.
wanahodhi vitu vyote wao peke yao, na ikitokea kiongozi yule akafariki, zile nyaraka na zenyewe zinapotea. Kwa hiyo unakuta kuna matawi ya makanisa au taasisi za kidini ambazo hawana nyaraka. Nyaraka ziko wapi? Zilikuwa nazo kiongozi mwenzetu alipofariki, zile nyaraka zimepotea, kwa hiyo hatuna. Hawafahamu hata kama taasisi yao imesajiliwa au la. Tunawasisitiza waje ili tuweze kuwapatia uthibitisho taasisi zao zimesajiliwa au la. Lakini lengo la nne, kwa nini tunauisha vyeti? Utakuja kugundua kwamba Tangu hii taasisi imeanza kufanya kazi, hivi vyeti vimekuwepo kwa muda mrefu, lakini baadhi ya watu wasio na nia njema wamekuwa wakifanya vitendo vya kugushi vyeti. Kwa kuna taasisi nyingine wana vyeti vya usajili, wao wanajua na vyeti halali, lakini kumbe vile vyeti ni vya kugushi na wao hawajui.
Bobishi, watu wa mjini wanasema ni bobishi, sio vyenyewe.
Na wao wenyewe hawajui. Kwa hiyo tunawasisitiza waje katika zoezi hili, tutakavyoviangalia vile vyeti tutawaambia hivi vyeti ni halali au sio halali, na kama sio halali tutawapa utaratibu wa nini cha kufanya. Kwa hiyo wasihofie, wasiwe na mashaka, waje. Tumeleta hii huduma kuwasaidia wao.
Na tuliweka wazi kabisa, pengine mtu amekuta taasisi ilianzishwa na muasisi yule, lakini kwa bahati mbaya yule muasisi amefariki ama ameamua kuachana nao, akawaacha wengine waendeleze gurudumu. Ni vyema wakaja kuhakiki. Kuhakiki ni kitu kizuri kwa sababu una verify kwamba whether ninavyohisi ni sawa ama siko sawa. Ni vizuri kujiweka kwa kujiaminisha kwamba hiki kitu kiko sawa, kwa sababu tunaona taasisi nyingi na watu waanzilishi hawapo, lakini imekuja kuendelezwa na watu wengine, lakini unakuta yule alopokea hafahamu hata hizo document, hata kusajili kwanza hajui taratibu kwamba okay, hii katika kusajili kuna misingi itakayofuata, kuna hatua itakazofuata labda 1 2 3, lakini hafahamu. Lakini mwisho wa siku ni vyema kuja kupata kuhakiki zaidi, mambo yanakuwa mazuri. Kabla tujaenda mapumziko mafupi, kuna hili swala ambalo lipo mtaani, naweza mara nyingi tunaliona, tunalishuhudia. Taasisi imesajiliwa, ipo inafanya kazi, lakini ikatokea sasa miongoni mwao mmoja aidha ametoroka na fedha au katoroka na hizo documents zimedisappear. Kama nyie kama ofisi ya msajili mnamsaidiaje, mnawasaidiaje hawa ambao wanabaki ndani?
Kwanza ndio lengo la zoezi hili kwamba tunatoa elimu. Kitu cha kwanza, taasisi hizi ambazo zinasajiliwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani sio taasisi ya mtu mmoja au mtu binafsi.
Yeah.
Ni taasisi za umma na ndio maana zinasajiliwa, na katika usajili wake zinapaswa kuzingatia misingi ya utawala bora. Lakini pia inatakiwa kuzingatia taratibu nyingine za sheria zinazotolewa na sheria za nchi, ikiwemo utaratibu bora wa kutunza na kuhifadhi fedha na kadhalika. Sasa ikitokea kwamba kuna mmoja wa kiongozi au mtu amekimbia na fedha, ni vizuri pia tukapatiwa taarifa ili tuweze kuwashauri hatua wanazopaswa kuchukua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo pamoja na kuwa msajili yeye kazi yake ni kusajili na kufuta taasisi za dini, lakini katika ile kutekeleza haya majukumu yetu ya usajili na kufuta, huwa tunatoa pia ulezi na ushauri wa namna bora ya kuendesha taasisi zao. Kwa hata pale kunapotokea changamoto kama hizi, huwa tunawashauri nini cha kufanya. Na ikumbukwe kwamba vyeti vya usajili sio nyaraka ya mtu binafsi, ile ni nyaraka ya serikali. Na pale ambapo serikali itaona inafaa, vile vyeti vinaweza vikarudishwa. Kama hivi sasa ambapo tunaelekeza kwenye zoezi la kuisha vyeti, wanarudisha vyeti original ambavyo walipewa, wanapatiwa vyeti vingine.
Vingine vipya.
Kwa hiyo mtu akiondoka na cheti cha usajili asidhani kama ameondoka na mali binafsi, ameondoka na nyaraka ya serikali, atatakiwa kuirudisha.
Okay. Mali ya umma muonekano utakaorejesha.
Mali ya umma anatakiwa kuirejesha.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa kutupatia mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde, au sio? Na mtazamaji, hii ni Kahawa Uchai, meza ya mazungumzo sehemu ya pili, na sasa tunakwenda kwenye mapumziko, lakini kabla sijakwenda mapumziko ni kuachie neno moja tu. Ukihodhi nyaraka yoyote uliopewa na msajili, hiyo sio mali yako, hiyo ni mali ya umma, mali ya serikali. Wakati wowote unapaswa kurudisha. Hivyo ni vyema zaidi tukashiriki zoezi hili ambalo ni rafiki kabisa, kila mtu anataka kushiriki na kuhakikisha kwamba hata kama taasisi yako unaona kama una mushkil, ni vyema kuja eza kuhakiki ama kuja kuisajili kabisa, mambo yanakuwa mepesi kabisa. Tukupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Baki nasi.
E bana, remote ushachukua, ongeza sauti, alafu unabonyeza 470, kisimbuzi ni Azam. Na muda si ndo huu hapa, Big School ipo kwa hewa, unaitazama Funguka. Intelligence plus character is a true meaning of education. Darasa huru. Hivi tuanze na Bongo Flava? Ama twende kwa Madiba ama piano? Sikia wewe, Hapa kwenye Uso kwa Uso ni mchanganyo wa miziki yote. We Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, la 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 hapa. E bana, kituo kinachofuata ni St. Anthony, Kanosa, John Baptist, Aaron Harris au wapi?
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Rafiki, sauti ya mtaa.
Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange kazi na dawa. Pesa pesa. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani. Huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Wa kahawa au chai, meza mazungumzo sehemu ya pili. Kumbuka leo tunazungumzia kubwa sana ni elimu juu ya usajili na uhakiki wa jumuiya na taasisi za kidini. Tuko na mgeni wetu hapa, yeye ni msajili wa jumuiya za kiraia, anaitwa Emmanuel Kihampa. Ndio tuko naye hapa leo. Lakini kumbuka zoezi hili tayari limeshaanza la kuhakiki. Limeanza pale Novemba 21 na zoezi hili litaendelea mpaka pale Disemba 3, 2022 kwa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro. Au sio msajili?
Sahihi kabisa.
Tuko vizuri.
Na katika kanda hiyo ambayo sisi tunaitambua kama kanda ya Mashariki, kituo cha uhakiki na uhuishaji ni hapa Dar es Salaam, katika jengo la idara ya wakimbizi iliyopo katika viunga vya Wizara ya Mambo ya Ndani, ghorofa ya pili.
Yeah.
Kwa tunawasisitiza viongozi wa dini waje, na watakapokuja, kwa wale ambao ndio wanatutazama hivi sasa, wamejiunga nasi pamoja hivi sasa, waje pamoja na cheti cha usajili pamoja na nakala ya cheti hicho, waje na katiba na kanuni za taasisi yao ambao wanavitumia hivi sasa, watuletee taarifa za mapato na matumizi na taarifa za utendaji kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, watuletee taarifa ya mabadiliko ya uongozi ambayo yamefanyika mara ya mwisho katika taasisi yao, watuletee taarifa za uthibitisho wa malipo ya ada kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na kama walikuwa bado hawajalipa basi waje na kiasi hicho cha fedha.
Na kama pia huna moja kati ya dokumenti hizo zilizotajwa, ruksa kuja
Tutawahudumia. Na wakumbuke waje na ada shilingi 100,000 kwa ajili ya kupatiwa cheti kipya.
Okay. Na cheti cha zamani?
Cheti cha zamani lazima kirejeshwe ili tuweze kuwapatia cheti kipya, kwa sababu baada ya zoezi hili kuhitimishwa, hivi vyeti walivyo navyo hivi sasa havitoweza kutumika tena, vitakuwa ni batili. Vyeti halali ambavyo vitaendelea kutumika ni vyeti hivi vipya tunavyovitoa hivi sasa katika zoezi hili la uhakiki na uhuishaji wa vyeti vya taasisi za dini.
Okay, nadhani imekaa vizuri kabisa. Sasa tukirejea kwako Mr. Emmanuel, nini sasa hasa madhumuni ya zoezi hili?
Ikumbukwe kwamba kwa muda mrefu tangu mwaka 1954 ofisi hii ya msajili ilipoanza kutekeleza majukumu yake, imekuwa ikisajili jumuiya hizi za kiraia pasipo kufanya tathmini kwamba zile jumuiya zote ambazo zinasajiliwa bado ziko hai au zilishasitisha shughuli zake hapa nchini. Kwa hiyo zoezi hili lina lengo la kwanza ni kubaini uhai wa taasisi za dini ambazo zote zilishasajiliwa na ambazo zinaendelea kutoa huduma hivi sasa, lakini lengo la pili ni kufahamu namna gani zinavyojiendesha, bado wanazingatia malengo yao ya kuanzishwa au walishabadilisha, na zile kanuni na misingi ya imani ya hizi taasisi za dini bado ni ile ile au walifanya mabadiliko, ili kama kuna mabadiliko tuwapatie ushauri na utaratibu wa namna gani ya kufanya, kwa sababu ikumbukwe kwa upande wa taasisi za dini, kwa mfano kama makanisa, kuna baadhi ya taasisi wakati zinaleta maombi ya usajili zilisajiliwa kama ministry au huduma, na kiutaratibu ministry haipaswi kuwa na matawi, inatakiwa kuwa katika eneo moja kwenye jengo moja.
Lakini unaweza kukuta ministry ina matawi kadhaa katika maeneo mbalimbali nchini. Sasa wanatakiwa waje ili tuwape utaratibu, kwa sababu wanaotakiwa kuwa na matawi katika maeneo mbalimbali nchini ni kanisa au church na sio ministry. Kwa hiyo utakuja kugundua kupitia zoezi hili tunatoa elimu ya mambo mengi, na hilo ndio lengo la tatu la zoezi hili. Na kwamba lengo la nne, tutawapatia vyeti vipya vya usajili, kwa sababu hivi sasa kuna changamoto ya uwepo wa vyeti vingi vya kugushi mtaani, jambo ambalo linaleta changamoto katika usimamizi wa taasisi hizi. Kwa hiyo ni vyema washiriki katika zoezi hili, hata kama una upungufu wa nyaraka hizi ambazo nimesema zisiwe ni kigezo cha kuto kushiriki kwenye zoezi hili. Malengo ya zoezi hili ni kama nilivyoeleza, hakuna taasisi ambayo inalengwa kwa lengo la kuja kushughulikiwa. Maana nimekuwa nikipokea simu kutoka kwa wateja wetu na baadhi ya viongozi wa dini wanasema, msajili, vipi, kuna taasisi unailenga nini hapo unataka kuichukulia hatua? Tunawasisitiza, serikali haina lengo la kuishughulikia au kuilenga kabisa taasisi fulani, lakini pia zoezi hili halina lengo la kufuta usajili wa taasisi za dini wala kufuta historia na kumbukumbu ya usajili wa taasisi za dini, bali tunachofanya tunachukua vyeti vya zamani tunawapa vyeti vipya na kuwapatia elimu bora ya namna ya kuweza kuendesha taasisi zao vizuri.
Okay, na pengine mtu hajashiriki zoezi hili, nini madhara yake ambayo atayapata?
Kuna madhara makuu mawili. La kwanza, ikumbuke kwamba lengo la zoezi hili ni kubaini uhai wa taasisi za dini zilizosajiliwa ambazo zinaendelea kutoa huduma nchini. Kwa hiyo zisiposhiriki zitakuwa zimejitoa zenyewe kwenye kanzidata ya taasisi za dini zilizosajiliwa. Lakini changamoto nyingine au athari ya pili ni kwamba hivi vyeti wanavyovitumia hivi sasa hawataweza kuvitumia tena, kwa sababu baada ya zoezi hili kuhitimishwa mwezi Machi 2023, vyeti vya zamani vyote vitakuwa ni batili na vyeti vitakavyotumika ni hivi vyeti vipya tu. Kwa hiyo tutakuja kugundua kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo watakuwa wanahitaji kupata vyeti vya usajili, wakipeleka vyeti vya zamani hawataweza kupata huduma, wataambiwa tuleteeni vyeti halali ambavyo vimetolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani, Ofisi ya Msajili wa Jumuiya. Kwa hiyo tunawasisitiza viongozi wetu wa dini washiriki kamilifu kwenye zoezi hili. Zoezi hili lina manufaa makubwa kwa taasisi zao, lakini pia kwa serikali kwa ujumla. Tunahitaji pia kujua namna gani wanavyojiendesha ili angalau na sisi serikali tuweze kuona mchango wa taasisi za dini katika uendeshaji, katika maendeleo ya jamii ni upo kwa namna gani. Ndio maana tunahitaji hata hizi taarifa za utendaji na taarifa za mapato matumizi. Kwa hiyo tunasisitiza wafike, washiriki kamilifu katika zoezi hili, wasisubiri hadi tarehe ya ukomo, tarehe ya mwisho ya zoezi hili.
Na hususani baadhi ya Watanzania tumezoea mwishoni pale ndo tunakuja kweli kweli. Unakuta sasa hivi unaona ofisi haina movement kubwa, lakini pale kabla mwishoni tena movement imezidi kuwa kubwa.
Kwa hiyo tunasisitiza wafike kwenye zoezi letu.
Kwa wakati.
Hofu na mashaka walio nayo, mimi kama msajili mwenye dhamana nawajulisha hiyo hofu muiondoe.
Wala hakuna anayelengwa.
Hakuna anayelengwa, hakuna anayetafutwa, hapana. Tunawakaribisha sana.
Tunataka tuboreshe mifumo. Lakini wakati huu sasa huduma hii, wakati zoezi hili linaendelea, je, huduma zingine zinaendelea kupatikana katika ofisi ikiwepo na kuanza kusajili upya?
Kwanza ikumbukwe kwamba japokuwa hili zoezi la uhakiki na uishaji wa vyeti linafanyika kikanda, lakini bado litakuwa linaendelea katika ofisi zetu zilizopo jengo la Kambarage ghorofa ya 11 jijini Dodoma, na kwamba hata baada ya kumaliza hili zoezi katika kanda hii, tukienda kwenye kanda nyingine, wale ambao watakuwa wamepitwa na ratiba katika kanda husika bado watakuwa wana uwezo kwenda kuhuisha katika ofisi zetu zilizopo Dodoma. Kwa hiyo wasisite, waende kupata huduma. Na hata tukimaliza katika zoezi hili tukaenda kwenye kanda nyingine, kwa sababu ofisi ya msajili na ofisi ya kanda ya mashariki hapa Dar es Salaam katika ghorofa ya kwanza kwenye jengo la zamani la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, bado watu wengine wana uwezo kuja kuendelea kupata huduma ya kuhakikiwa na kupatiwa vyeti vipya katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawasisitiza waje. Lakini kwa upande wa huduma nyingine ambazo zinatolewa katika zoezi hili, bado tunaendelea kupokea zile taasisi ambazo zinahitaji kuja kufanya malipo ya ada za mwaka. Na kwa hiyo jumuiya zote za kidini na zisizo za kidini ambazo zimekwisha sajiliwa, wakitaka kuja kufanya malipo ya ada, tunawakaribisha. Tutakuja kuwapatia namba ya malipo, wataenda kulipa.
Lakini pia tutaendelea kuwapatia elimu kwa sababu wizara imeanzisha mfumo mpya wa usajili na usimamizi wa jumuiya, ambao kupitia mfumo huo wateja ambao taasisi zao zimeshasajiliwa watakuwa na uwezo wa kulipa ada za mwaka kwenye mfumo, lakini pia wataweza kuwasilisha taarifa mbalimbali kwenye mfumo. Hata wale ambao watakuwa wanahitaji kupatiwa taarifa za taasisi ambayo imesajiliwa, yani kufanya official search, watakuwa na uwezo wa kufanya hivyo kupitia mfumo. Na huo mfumo upo kwenye anwani ifuatayo: www.rsmis.moha.go.tz. Narudia, www.rsmis.moha.go.tz. Hii ni anwani ya tovuti ya mfumo wa usajili na usimamizi wa jumuiya ambayo taasisi za dini zinaweza zikatumia kwenye kuwasilisha, kufanya malipo ya ada za mwaka, kuwasilisha taarifa mbalimbali na kadhalika. Lakini hata zile taasisi ambazo sio za kidini ambazo zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani pia nazo zinaweza kufanya hivyo. Lakini hata wale wanaotaka kuwasilisha maombi ya usajili wanaweza sasa kuwasilisha maombi haya kupitia kwenye mfumo huu bila kulazimika kufika katika ofisi zetu Dodoma. Lakini katika kituo hichi kama nilivyosema, wanaotaka kuja kufanya malipo hapo hapo waje, tutawapatia control number waende kulipa. Lakini pia wanaotaka kuwasilisha maombi ya usajili na inaonekana labda mfumo bado ni mgeni kwao, waje, tutapokea maombi yao ya usajili, lakini pia tutawaonyesha namna gani ya kutumia mfumo huu wa RSMIS ili kuwarahisishia wao kupata huduma bila kufunga safari kwenda kwenye ofisi ya msajili wa jumuiya. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kuja kuwasilisha nyaraka mbalimbali za taasisi yao tunawakaribisha. Lakini hata wale ambao wanahitaji kuja kuona msajili kupata maelezo na ushauri mbalimbali kuhusu uendeshaji wa taasisi zao tunawakaribisha. Mimi nipo katika kituo cha uhakiki na kwa sasa bado tuko hapa katika jengo la idara ya wakimbizi, Wizara ya Mambo ya Ndani, jijini Dar es Salaam. Tunawakaribisha.
Na pengine Mr. Kihampa, wakati mwingine zoezi hili kwa hapa Dar es Salaam limeshafika deadline. For instance, mkoa wote deadline waliopewa kwa kanda imekwisha, lakini sasa akataka kwenda kufanya makao makuu. Je, kuna penalty yote kwa sababu wewe mkoa wako ulipewa muda na haukuja ndani ya ule muda? Sasa inabidi uje makao makuu Dodoma kwa ajili ya zoezi hili. Unalinda cheti kisi taasisi isifutiwe, isifutiwe ndo kufungwa kabisa. Sasa labda kuna penalty yoyote nitakiwa utaenda kupiga kama ni faini na nini?
Kwanza ifahamike, utaratibu wa kufuta usajili wa taasisi ya dini ni tofauti, umeainishwa kwenye sheria ya jumuiya, na lengo la zoezi hili sio kufuta usajili, ila wasiposhiriki kwenye zoezi wao wenyewe ndio watakuwa wamejiondoa kwenye kanzidata ya taasisi za dini zilizosajiliwa.
Sajiliwa.
Kwa sababu tunachokifanya sasa hivi kila taasisi ambayo inashiriki inaingizwa kwenye mfumo, kwenye hii kanzidata ya taasisi za dini ambazo zimeshasajiliwa. Kwa hiyo wasioshiriki ina maana hawatakuwepo. Wasioshiriki watakosa kuwa na vyeti halali vya usajili. Kwa hiyo kutakuwa kuna changamoto zao.
Zoezi hili umesema linaisha ni Machi hapo 2023
Zoezi litaisha kitaifa, litaisha mwezi Machi 2023, lakini katika kila kanda litaendelea.
kitaifa.
Sasa kuhusu swala la penalty,
Nataka tuweke sana, tuwekane sawa hapa. Zoezi limekuja mkoani kwako, hauku respond kwa wakati. Sasa inabidi utoke before 2023 ambayo itakuwa ni deadline ya general.
Watakaoshindwa kushiriki kwenye zoezi hili ndani ya kanda husika, katika ratiba iliyoainishwa kwenye kanda husika, ina maana watalazimika kufunga safari kwenda hadi Dodoma katika ofisi za msajili wa jumuiya au Dar es Salaam katika ofisi zetu ndogo za kanda ili waweze kupata huduma hiyo. Hatujaweka faini wala penalty ili tusije tukitengeneza mazingira ambayo watu watakuwa wanaona kuna ugumu huu. Tunajaribu kuwarahisishia. Hata kuliendesha hili zoezi kikanda, lengo ni kutengeneza mazingira wezeshi na rafiki, kuwawezesha taasisi za dini ziweze kupata huduma karibu na maeneo ambayo wanaishi.
Nilikuwa nataka hilo liweko vizuri sawa, kwa sababu tumeshazoea baadhi ya huduma zingine napokuwa kuna nini, kuna mambo ya kuwekana tunasema ni kama kukukumbusha kufanya wajibu wako kwa wakati. Ukienda nje ya wakati kidogo kuna kama kaadhabu fulani cha kukudiscipline. Okay. Wito wako sasa kwenda kwa hawa ambao ni wadau wetu wa masuala haya.
Ningependa kutoa wito kwa wananchi na hasa viongozi wa taasisi za dini kwamba hili zoezi la uhakiki na uhuishaji wa vyeti vya usajili wa taasisi za dini Ni lengo lenye manufaa makubwa kwa taasisi za dini lakini pia kwa serikali. Na ikumbuke kwamba malengo mahususi ya zoezi hili, la kwanza ni kubaini taasisi zilizo hai na zinazoendelea kutoa huduma za kidini nchini, lakini la pili ni kuweza kufahamu namna gani taasisi hizi zinavyojiendesha, lakini pia kuweza kupatia elimu viongozi wa dini juu ya mabadiliko ya sheria ambazo zimefanyika na namna gani zinavyoweza kugusa uendeshaji wa taasisi zao, lakini pia kuweza kuwapatia vyeti vipya vya usajili. Ni vema wakashiriki katika zoezi hili katika ratiba za kikanda, lakini wale ambao wataona kwao ni rahisi kuweza kushiriki katika zoezi hili katika ofisi zetu zilizopo Dodoma au katika ofisi zetu za kanda zilizopo hapa Dar es Salaam, tunawakaribisha. Lakini ni vema wakafanya hivyo mapema, wasisubiri hadi tarehe ya mwisho ya zoezi hili, kwa sababu tunataka kuwapatia elimu ili viongozi wetu waendeshe taasisi zao katika mazingira mazuri, wakiwa wana amani kwamba kila wanachokifanya kinaenda sambamba na matakwa ya kisheria. Kwa hiyo wale ambao wana upungufu wa nyaraka tulizozitaja wasisite kushiriki katika zoezi hili, kwa sababu upungufu wa nyaraka sio kigezo cha kuwafanya wao washindwe kushiriki katika zoezi hili. Lakini pia ikumbukwe kwamba lengo la zoezi hili si kufuta usajili wa taasisi za kidini wala kufuta historia na kumbukumbu ya taasisi za kidini. Tunawakaribisha sana tuweze kuwahudumia ili waweze kuendelea kutoa huduma zao katika mazingira.
Okay. Wakati tunakwenda kumalizia sasa na kulenga wewe, kuanzia tumeanza zoezi hili pale tarehe 21 Novemba na mpaka sasa hivi tulipofikia, vipi mwamko ukoje kwa watu kujitokeza?
Mwamko upo, unaendelea kuongezeka siku hadi siku, lakini kwa sababu taasisi za dini ziko nyingi sana, tunawasisitiza ni vema wakaongeza kasi, wakaja kwa wingi zaidi mapema, ili tuweze kuwahudumia, wasisubiri mpaka zile tarehe za mwisho, kwa sababu hakuto kuwepo na ongezeko la siku kwa kanda ya mashariki. Wakikosa hii nafasi ya kushiriki katika kanda hii, sisi zoezi litaendelea kwenye kanda nyingine.
Na wakumbushe zoezi hili linaanzia muda gani mpaka muda gani?
Zoezi hili limeanza tarehe 21 Novemba 2022 na litaendelea kikanda hadi tarehe mwezi Machi 2023. Kwa hii kanda ya mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, zoezi lilianza tarehe 21 na litahitimishwa tarehe 3 Disemba 2022. Kwa hiyo taasisi zote za kidini, makanisa, misikiti, nyumba za ibada, vyama na vikundi vyote vya kidini vilivyopo katika maeneo haya, zile foundations za kidini, zile mashirika mbalimbali ya watawa na mengineyo yanayofanana na hayo, washiriki katika zoezi hili ili waweze kupata vyeti vipya, lakini pia waweze kupata tathmini na ushauri wa namna bora ya kuendesha taasisi zao. Tunawakaribisha sana.
Zoezi asubuhi saa 2 mpaka saa ngapi?
Kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi. Hatutaki kumwacha mtu, tunawakaribisha. Kwa wale watakaohitaji kupata maelezo na ufafanuzi zaidi kuhusu zoezi hili au taratibu za kuwasilisha maombi ya usajili wa vyama na vikundi vyao na taasisi zao, wasisite kupiga namba ya simu 0734 71 2744 au 0734 712744. Narudia 0734 712745 na nyingine 0734 712745.
Na mtazamaji wa Kahawa Uchai, meza mazungumzo, pasina shaka kupitia haya ambayo yamezungumzwa hapa leo umeweza kupata japo kama sio mawili basi ni matatu. Uko tayari unataka kusajili taasisi yako, basi usichelewe, fika hapa. Zoezi hilo linaendelea kama ilivyotajwa hapo awali katika matawi yote kuanzia pale makao makuu Dodoma, kija hapa ofisi ndogo Dar es Salaam. Zoezi hili linaendelea na pia katika kila kanda patazidi kutolewa ratiba siku hadi siku. Cha msingi sana ni wewe kuwa karibu na runinga yako kupata update za mara kwa mara na kutembelea hizo website ambazo zimetajwa hapo. Mambo yatakuwa mazuri kabisa, utapata mambo yote yanayoendelea hapa kuhusiana na hili zoezi zima la kuhakiki taasisi zote za dini. Na ukichelea pia unakuta mwana si wako. Naitwa Eve Anton Kazimoto, Woman of Grace. Till next time. Bye bye.